Safari ya Yanga inaanzia ugenini, inamalizikia ugenini. Yanga safari yao ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika inaanza siku ya Ijumaa ikiwa ugenini itakapocheza dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Mchezo huo wa kundi D umepangwa kupigwa Stade de Juliet 5 kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Katika kundi D, Yanga imepangwa na timu za Al Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria na Medeama ya Ghana. Yanga itaanzia ugenini na kumalizia ugenini. Ikumbukwe kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Yanga kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kupita takriban miaka 25. Wenyewe wamepania kuweka rekodi kama walioiweka msimu uliopita walipocheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kuwa washindi wa pili. Gamondi afuata nyayo za Nabi. Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi ni kama imeamua kupita njia za Nasreddine Nabi, kocha ambaye msimu uliopita aliifikisha timu hiyo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Nabi akiwa na Yanga msimu uliopita alicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger, ambapo matokeo ya jumla yalikuwa ni sare mabao 2-2. Mechi ya kwanza Yanga ikiwa nyumbani ilifungwa bao 1-2, ugenini ikaishia 0-1. Walipoenda Algeria kucheza katika mechi ya marudiano dhidi ya USM Alger, huku wakiwa na deni la kufungwa nyumbani bao 1-2, kikosi kiliweka kambi katika hoteli ya The Legacy Luxury, ambapo mwisho wa siku wakapata matokeo chanya, lakini hayakutosha kubeba ubingwa. Safari hii wamefikia tena hapo hapo, huku Yanga imani yao kubwa ikiwa ni kurudi nyumbani na ushindi. Baada ya mchezo huo wa siku ya Ijumaa, Yanga itarudi Dar es Salaam kupambana na Al Ahly, mechi ikitarajiwa kupigwa Disemba 2 mwaka huu kabla ya Disemba 8 kwenda Ghana kucheza dhidi ya Medeama. Mechi ya tatu itakuwa Disemba 24 mwaka huu dhidi ya Medeama, itachezwa Dar es Salaam. Kisha kutakuwa na mapumziko ya muda mrefu kupisha michuano ya AFCON inayotarajiwa kuanza Januari hadi Februari 2024. Ikimalizika AFCON, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika itaendelea. Yanga itakuwa nyumbani kurudiana na CR Belouizdad, mechi ikitarajiwa kupigwa kati ya Februari 23 na 24 mnamo mwaka 2024. Yanga itamalizia hatua ya makundi ugenini kwa kucheza dhidi ya Al Ahly. Hii itakuwa ni kati ya Machi mosi na 2 mnamo mwaka 2024. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa update mbalimbali za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ilipo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.